Waraka kama ilivyoandikwa kwa Warumi, Warumi 16 aya ya 12. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Ni nani basi? Ni nini basi tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha! Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yeye mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa mauti uletao haki. Utumishi wa utii hutoa haki. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile neema na elimu ambayo mlikuweko chini yake. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Na faida gani basi mliopata siku zile kwa mambo hayo mliyoyatarikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnao faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele hata Kristo Yesu Bwana wetu. Hii ndilo neno la Mungu.
Injili kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 8, soma kuanzia aya 14 hadi 17. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya kusema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Basi hii ndiyo Injili ya Kristo. Asante Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni. Kwa jina la Yesu tunapenda kujilena mikononi mwako majira haya. Tunakuita Bwana miguuni pako, wewe tufundishe, sababisha kwamba neno hili siku ya leo litatimiza makusudi ambayo kwalo umelituma. Naomba Bwana kwa jina la Yesu, neno hili kuhusu uponyaji Likatende makusudi, tukapone mwili na roho, tukapone katika hazina zetu, tukapone katika maisha yetu, ili tukutukuze na kukusifu. Tukapone tukusifu Bwana na kutukuza, maana pekee wewe ndiwe Mungu. Tunabariki neno hili mikononi mwako Masia, makusudi yake yakamilike, ili wewe ukapewe heshima na sifa, kwa kuwa pekee ndiwe Bwana. Kwa jina la Yesu naomba na kusadiki, amen.
So leo tunataka tuzungumze habari ya uponyaji, healing. Nataka niseme kwamba kile Mungu anakitakia watu wake ni kwamba wawe na afya. God desires that we may be well, it may be well with all of us. Hayo ni makusudi ya Mungu ya kwamba tuwe na nini? Na afya. God wants us to be healthy. Anataka iwe sawa kwa ajili yako. Waraka wa 3 wa Yohana mzee mstari wa 2.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Imagine.
Naomba mpenzi ufanikiwe katika mambo yote na uwe na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Haya si maneno ya Yohana tu, ni maandiko ambayo yamekuwa inspired by the Spirit of God. Na anaambia wale watu ya kwamba anaomba wawe na afya, wafanikiwe katika mambo yao kama vile roho inavyofanikiwa, hivyo hivyo mwili nao ufanikiwe. Mara nyingine tunasisitiza sana mambo ya rohoni na tunasahau mambo yanayokumba mwili. Si ni kweli? Haleluya. Mwili na roho. Yohana anasema ufanikiwe, na kama vile roho inavyonenepa kiroho, unavyonenepa kiroho, vivyo hivyo ufanikiwe katika mambo yako yote. So Mungu anataka watu wake wapone, wawe na afya na wawe na ukamilifu wa maisha. Process of healing. Be healed and be whole. Nataka tufahamu ya kwamba uponyaji ni sehemu ya maagizo waliopewa wanafunzi. Naomba unisomee Marko 16 mstari ule wa 18. Aliwaagiza Yesu wanafunzi walipokuwa wanaenda, aliwatuma, lakini hakuwatuma kufanya mambo yao. Aliwapatia instructions ya mambo wafanye ili ufalme wa Mungu utambulike.
Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Unaonaje? Yaani walipewa amri hiyo, watashika nyoka, watakula vitu vya kufisha, lakini havitafanya nini? Havitawadhuru, na wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, watapata afya. Nataka niseme hivi, uponyaji na ishara za uponyaji ni dhihirisho kamili ya kwamba Kristo yu hai na kwamba Mungu anafanya kazi katikati ya watu wake. Hii si miujiza tunatafuta. Hii si miujiza tunazungumzia. Tunazungumzia maagizo aliyopeana Kristo kwa wale waaminio. Waweke mikono juu ya wagonjwa, wapate afya, wapone na wawe na afya. So uponyaji ni dhihirisho la hakika ya kwamba kazi ya Mungu inaendelea na Kristo yu hai katika kanisa lake. When Christ is alive in his church, signs and wonders accompany those who believe. Bwana Yesu asifiwe. Kristo akiwa hai, ishara na miujiza huandamana wale wanaoamini. Maana Kristo yu hai.
Amen. Hallelujah. We don't want to have a dead church where people will come with problems and go out with their problems. Ishara na miujiza ziandamane na hawa waliovaa manguo meupe, wakiweka mikono juu ya wagonjwa wapone. Jamani, wapone, maana wameambiwa nendeni mkawaponye wagonjwa. Si magwanda hapa meupe tu, lakini magwanda yaliyo na upako Bwana. Haleluya, haleluya. Ukitamka jambo linakuwa. Kwani tunaja kuzungumza mambo gani magumu leo? Si tunazungumza habari ya uponyaji? Si ni upone tu? Ama kuna ajenda nyingine tofauti? Si ni upone kwa jina la Yesu, upone, yani ufunguliwe, kama vile alivyosema, natamani mpenzi uwe na afya na ufanikiwe. Leo ufanikiwe katika mambo yako yote, ufanikiwe, kwa sababu ahadi ya Mungu ni kweli na amina. Sema ufanikiwe. Kweli kabisa, shetani ametutesa, ametupiga na maradhi kwa muda. Wengine tunafikia mahali tunakata tamaa. Upone kwa jina la Yesu. I pray that shall be well with you, that you be healthy. Let God restore that which the enemy has taken away from you. Let there be restoration. Restoration of health. Wacha Mungu atukuzwe, adhihirike kwamba yu hai. Mungu yu hai. Ishara zitendeke. Healing is a physical proof of the existence and willingness of God, the willingness of God to meet our needs. Neno la Mungu si la kusomwa na kuachwa. Neno la Mungu lapaswa kutimiza makusudi ya Mungu katika wale waaminio. Alisema mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Ni mamlaka na uwezo ambao Kristo aliachia kwa wale wote waaminio. Signs and wonders accompany those who believe. We have been given power and authority to tread over scorpions, snakes and all powers of the enemy. Na akasema hakuna chochote ambacho kitadhuru. Hakuna. Unaweza kwenda mahali ukaangalia ukaona vitu mpaka unaanza kucheka, unashangaa. Na huyu ni Mungu gani tunaabudu? Huyu ni Mungu gani tunaamini? Ashindwaje Mungu kufanya kile ambacho yeye aliamuru kwamba tukakifanye? Ashindwaje? Ni kwa sababu hayuko hai. Neno la Mungu haliko hai ndani yetu. I think last Sunday tulikuwa tunasema kwamba when the word of God is alive in us, ina accomplish mission ambayo Mungu ameweka kwa ajili yetu. The word of God must be alive. Likiwa hai, ukilitamka linatamka na nguvu. Ukilitamka linatoka na nguvu. Ukilitamka hivi linafanya. Natamani, kuna wakati nilimwambia Mungu na bado naendelea kuomba, natamani ifike wakati ambapo sitang'ang'ana tena kufanya huduma yake. Itakuwa ni kusema we ondoka. Na habari ndio hizo, watu waende, kwa sababu tuna mamlaka na nguvu na uwezo tumepewa na Kristo Yesu. Haleluya. I pray, naomba kwamba uwe na afya, ufanikiwe kama vile roho yako inavyofanikiwa, ufanikiwe. Naomba ufanikiwe. Natamani sisi ambao tunakuja hapa tuwe moto wa kuotea mbali. Ukikanyaga hivi, shetani ajue kuna mtu wa Mungu ameingia mahali, na kama ni kuchukua virago wachukue, watoke waende, maana kuna mtoto wa Mungu pale ambaye anaiwakilisha mbingu, na huyo Mungu yu hai ndani yake. Ukikanyaga mahali vitu vinatingisika bwana, na watu wanabeba wanaenda. Kwani mnasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kwani hakuna Mungu wa Hope? Kila siku ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Uko wapi Mungu wa Elia? Yuko wapi Mungu wangu? Uko wapi Mungu wangu mbao? Yuko wapi? Maana hata mimi na Mungu Bwana aliye na uwezo si wa Elia peke yake, hata yule anayemwabudu ni Mungu wangu. Ana uwezo Bwana. Atajulikanaje kwamba Mungu yupo?
Mambo yasipotendeka, ajulikane kwamba yuko Mungu. Sisemi msiimbe, imbeni, lakini hata sasa na watu waseme hapana, wewe uenda wapi wewe? Washiriki wapi wewe? Si amejulikana Mungu wako? Ni wapi unaabudu wewe? Maana naona toka uanze kwenda mambo yako si ya kawaida kawaida. Ni wapi unaenda? Ya kwamba yu hai na yeye ni Mungu wa kufanya. Julikana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uponyaji si habari tu za Agano Jipya. Uponyaji zilikuweko hata katika kitabu cha Agano la Kale. Matendo Kutoka 15:26 na sehemu ile ya mwisho kabisa kitabu mstari huo. Na Yesu alisema, He is the Lord who healeth thee, the Lord who heals you. Exodus 15:26. It pleases God if we are healthy. And this desire, God demonstrated it in his covenant with Israel. Exodus 15:26. Read.
Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanyia yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Ehe. Wakati umeyasikiliza kwa bidii maagizo ya Mungu, Mungu anasema sitatia maradhi juu yako. Si ni kweli? Anasema sitatia maradhi juu yako, kwa kuwa mimi ni Bwana nikuponyaye. Kumbe jamani, hata Mungu pia kutuponya lazima tuwe wasikivu wa neno lake, tuwe wasikivu wa ahadi zake, tuwe watu wa kusikia na kutii yale atuagizayo, ili kazi yake ikamilike katika maisha yetu. We must be obedient to the word of God. Hatuwezi penda ishara pasipo kumpenda Mungu kwa moyo. Hatuwezi. Tusiwe watu wa kuambatana na Kristo kwa sababu tunatafuta ishara, tunatafuta miujiza, lakini tukamwabudu, maana ibada inatupasa, na tutakapomwabudu kwa moyo, Mungu atayafanya hata zaidi ya yale tuyaombayo. Tusiwe watu wa kufuatana na Mungu kwa sababu tunatafuta ishara. Come to worship the Lord. Hallelujah. Come to do what? Worship the Lord. Njoo uabudu, umwambie Bwana. Mimi mara nyingine huwa namwambia Mungu, hata usiponiondolea kile nasikia leo, wewe utabaki Mungu na nitakuabudu 24 hours. Nikiamka nitakuabudu, maana wewe ni Mungu Bwana. Hata usipofanya ninachokitaka leo, bado utabaki Mungu. We must be full time in his presence. Unajua sisi Wakristo ni watu fani sana. Ndiposa watu walimtafuta Yesu wakampata nje ama ng'ambo ya ule mji, ng'ambo ya mto, wakamraukia, wakamwambia, Bwana, tulikutafuta, tulikuwa tukikutafuta. Yesu akawaangalia, sema, nyinyi watu mnanitafuta si kwamba eti mmependezwa naye nayozungumza, ni kwa sababu mmefanya nini? Mlikula mkate mkashiba. Ndio maana mnanitafuta. Na siku hizi watu wameenda kanisani kwa mashida, hawaendi kuabudu. I want us to get out of that so that we worship God because he is our Father. Hatuwezi kumtumikia Mungu kwa mikate. Tunapaswa tumtumikie kwa sababu inatupasa, ni wajibu wetu sisi kumtumikia, kwa sababu tunahisi kwamba kuna mwito ndani yetu ya kumtumikia Mungu. It is not because of what we are getting. It is because of what God is.
Ndugu zangu, nisemayo ni haya: tukitoka kiwango cha kutumika ama tukitoka kiwango cha kuabudu kwa sababu ya shida na tuabudu kwa sababu inatupasa kuabudu, you will be surprised. You will be surprised. You will be surprised. Na haya matendo Mungu aliwashangaza kina Petero walipoacha wakarudia uvuvi. Walifanya kazi pasipo kupata samaki, si ndio? Walivua usiku kucha, lakini alipowatokea Bwana akasema, rusheni nyavu zenu huko kilindini. Waliporusha nyavu wakashika samaki wakubwa wakubwa. Petero akasema, niondokee Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Unapokuwa na Kristo hakuna kitu kinachokuzuia. Nasema kila mahali utapenya, utapewa vibali ambavyo hukuwa navyo na utaenda. Utaenda. Ninyi hamjui. Natabika moyo wangu sana, na ombi langu ni kwamba mtu afike mahali, afike mahali ambapo Mungu anatamani afike, si kwa sababu nyingine. Natamani tutoke hapo, tukumwabudu Kristo kwa sababu ya mikate na tumwabudu kwa sababu inampasa. Ibada imempasa unyofu wa moyo. Yule aliye na moyo wa unyenyekevu, Mungu imempasa kumwabudu. Soma Zaburi ya 103 mstari wa kwanza hadi 3. Daudi akayatambua haya. He acknowledges that God is the healer.
Haleluya! Enyi watumishi wa Bwana, sifuni lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele. Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana husifiwa. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani? Humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani. Ameketisha pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake, huweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama ya watoto mwenye furaha.
Amen. That's the character of God. So mmeelewa hiyo? That's the character of God. Yaani kumbe hata mwanamke aliyetasa huitwa mama wa watoto na akafurahi. Hivyo ndivyo huyu Mungu alivyo, huwaketisha wanyonge na wafalme. Mungu wetu ni mkuu mno, na ukuu wake hautambulikani. Wewe unalialia hapa tu na kitu kidogo. Unajua Bwana amekuandalia makubwa, makubwa ya ajabu. Watafuta mtoto mmoja, atakupa wengi. Wewe watafuta mmoja, wahangaishwa na mmoja, watakuja kwa mpigo mpaka waanze kusema hapana, tufunge. Wafunga nini? Na wamekuja kwa mpigo. Pokea na Bwana. Haleluya. Yes. Mwanamke aliyetasa huitwa mama ya watoto na humfurahisha. When the Lord says yes, no one can say no. When God's time comes, hakuna kitu itazuia. Healing is a story. Healing is demonstrated throughout the Bible. It's there throughout the Bible. Nisomee Mathayo 4:23.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya.
Yes. Yes.
Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani.
Yes. Haya ni habari, hizi ni habari za Yesu. Popote alienda, aliyekuwa na udhaifu aliponywa. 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 Watu wakasikia habari zake, wakamletea watu waliokuwa na udhaifu. Waliokuja kwa Yesu wakiwa na udhaifu hawakurudi na udhaifu wao, walirudi wakiwa wazima. Swali nataka tujiulize, kwa nini hatuponi leo? Kwa nini hatuponi leo? Unasikia wahubiri wakisema waleteni vilema, si ndio? Wakitangaza crusade. Kuna haja ya kutafuta waletwe na wakotele barabarani. Mbona hatuponi leo? Umewahi kujiuliza swali hili? Mbona hatuponi? Umewahi kukaa ukajiuliza mbona hatuponi leo? Mambo mawili katika mtazamo wangu, nazungumza kama Ngumbao, kama vile Paulo alivyosema, nasema kama Paulo, na mimi nazungumza kama mimi katika mtazamo wangu. Jambo la kwanza linalosababisha sisi hatuponi ni kutoamini ahadi ya Mungu ya uponyaji na kutolishika neno la Mungu. Maana neno la Mungu lazima tulitii na tulitekeleze, tulifanye, tuwe watendaji wa neno la Mungu na kuziamini ahadi za Mungu. Namba 2, tunaombewa na watu ambao hawana karama ya uponyaji. The gift of healing. Una healing is a gift. Authority ya kutoa pepo iko, lakini Paulo akasema kuna vipawa vya uponyaji, gift of healing. Lakini authority ya kutoa pepo imepewa kila mmoja, but healing is a special gift. So it also depends who lays hand on you. Na kuna huyo mtu ambaye anaweza kuwekelea mkono, hana hiyo karama ya uponyaji, lakini yeye mwenyewe amejiweka sawa na Mungu na anatamani kuona matendo yakitendeka. Utapona kwa imani yako na imani ya yule anayefanya nini, anayekuombea. Lakini la msingi la tatu ambalo hatuponi, tunawekewa mikono na watu waliojichanganya. Kwa hivyo hata zile ishara ambazo tunaziona ni ishara ambazo ni short lived. Mtu leo anafunguka hapa, anasema, watu wanasema wamempokea crutches, wamempokonya zile crutches, eh? Unaona, haleluya, haleluya, haleluya. Kesho amerudi wapi? Kwa crutches. Some things, unajua Mungu amekasirika. Because some of these miracles we are seeing are even stage managed. Honestly, stage managed miracles. Mungu amekasirika na hizi tabia. Ishara zake amezifungia, maana watumishi hawako tayari kumtumikia kwa ukweli, wanataka ishara za rahisi rahisi. La nne ni la kwako wewe. Kanisani uko wataka Ngumbao akuombee upone, lakini waona vyachelewa huku. Sasa haya ni yapi haya? Hata sifanyaje? Unajua neno la Mungu linasema mimi ni Mungu mwenye wivu, si ndio? Mungu ana wivu wa ajabu. Ukiamua kumwabudu, muabudu yeye peke yake, usichanganye vitu hapo katikati.
Kwani unafikiria wanaoenda kwa waganga wengi ni kina nani? Kama hukuenda ulipelekwa. Kama hukuenda ulifanya nini? Ulipelekwa. Na kama hukupelekwa uliagiza. Na kama hukuagiza ulishirikishwa. Si utubu Bwana upone vizuri. Tunatafuta uzima ili hali tunasimama wenyewe kujisaidia. Tutaupataje uzima kama tumejisaidia tayari? Na tunadanganya kabisa, Mungu alisema jisaidie na mimi nitakusaidia. Alisema wapi? Alimwambia nani? Saa ngapi? Imeandikwa wapi? Na tunataka kupona. Na nimesema hapa kupona, mnashangaa nazungumza habari ya uponyaji, wengine wetu wazima wa afya, si ni kweli? Hamuumi na mahali popote, mbona nipone? Unahitaji kupona my friend, yeah? Maana amesema jinsi roho yako ilivyo sawa, hata uwe na afya pia ya nje. Na unajua kuwa na afya ni kuweza kujitosheleza. We are talking about a holistic healing. Bwana Yesu asifiwe. Upone kiuchumi, upone kirelationship, upone. Umekuwa kama yule mama Msamaria, akaambiwa na Yesu uko na watano na yule uliye naye si wa kwako. Huoni kwamba something is wrong somewhere? And when we sit down, hatuna muda wa kureflect na kujiuliza nini kimeendelea, ni kitu gani. Uko darasani mwanafunzi, unasoma, unashika, unatoka pale umeshika kabisa, unasema na uje huo mtihani, wacha mtihani uje, blackout. Na shida gani wewe? Nani kakuroga? Shida ipo. So tunapozungumza habari ya uponyaji hapa, hatuzungumzi uponyaji wa mwili peke yake, lakini mtu aliye kamili akamilike katika maisha yake yote. Kamilike. Tutazungumza habari ya ukamilifu wa huyu mtu anayeitwa mtu. The whole person. We are talking about the whole person. And this whole person ako na different components. Bwana afanye, Bwana wakati umefika afanye, hata wewe nawe ufurahie matendo ya Mungu. Sinawezekana. Wengine makosa yakitendeka kazini ni wao, hakuna mtu mwingine anakuwa blamed. Umefanya hujafanya ni wewe. Wakitafutwa kupunguzwa, your name becomes the first one in the list. We are asking God to favor us, to favor us, to remember us, and restore that which the enemy has taken away from us. We need that God's favor. Bwana Yesu asifiwe. Watoto waje kwa mpigo kwa jina la Yesu. Mungu anataka iwe sawa kwetu. Na Mungu kupitia kwa Yesu Kristo hata leo anatamani kukutana na mahitaji ya mioyo yetu, akutane nasi, aponye magonjwa yetu, aponye hali zetu za maisha, aponye biashara zetu, atuponye, aponye hata nchi. Unajua Kenya lazima watu wasimame waombe cha ukweli, waombe cha ukweli mpaka misingi itingisike na vitu vianguke. Watu lazima waombe cha ukweli. Kwa nchi kupona lazima watu wasimame, watubu kwa sababu ya nchi, watubu kwa sababu ya viongozi, watubu. Maana taifa la Kenya lazima watu wasimame kwa niaba ya Kenya, watu watubu. We must repent as a nation. There is a lot of pretense in Kenya. A lot. Even those who are called religious leaders are there because of pockets. What am I going to get after this? We are missing the prophetic voices in our nation. And that is why things are falling apart in Kenya. Taifa ambalo linamheshimu Mungu lina prosper. Lina prosper. A nation that honors God prospers. A church that honors God inaheshimiwa.
Si ni ukweli? Sasa ona hivi, hata ukienda kwa Facebook ukiangalia, sijui watu siku hizi ni ma TikToks, hata ma comedians wameanza kuigiza wachungaji. We are losing the touch. God is never honored. Na aliyesababisha Mungu asiheshimiwe ni nani? Sisi tunaokiri kwamba ni watu wa Mungu na ni watumishi wa Mungu. Tumeikosea njia. Imekuwa sasa ni kwa ajili ya matumbo yetu. Ishara hazipo tena. The church is under siege. Unajua siku zote ukisema ukweli unakuwa adui ya wengi. We cannot sugarcoat falsehood. Na sisi hapa kwa kupokea uponyaji wetu lazima tuishi katika usawa. If you don't believe in yourself, how do you think utashinda? Kuna mtu ajiamini hapa? Unajishukushuku wewe mwenyewe, ukienda mbele za Mungu utapokea kweli kama wewe mwenyewe wajishuku? Lazima tuchukie maovu, si ni kweli? Tuchukie maovu, tuchukie maovu na tumtii na kumheshimu Mungu. Aturejeshee kile ambacho ni cha kwetu. Lazima tuwajibike jamani, tuwajibike. Wajibika. But I know God works through a process. Na unajua hapa hatutangi shortcuts. Let's follow the process. Let us be submissive to the process. Submit to the process ili hiyo hatua ikikamilika upokee kilicho cha haki, na ukipokea kilicho haki utadumu nacho, hakina majuto, utakifurahia. Lakini leo naomba kwamba upone kwa jina la Yesu, upone. Na nimesema hapa sababu takriban 4 zinazoweza kuzuia ukose kupona. Si ni ukweli? Mambo manne yanayosababisha sisi mara nyingine hatuponi: kutoamini kwetu. Kwa hivyo lazima tuamini ahadi za Mungu na kumtii Mungu. Lazima tunajiweka katika hali ya usawa. Au unaotuombea, je, wako sawa? Yule anayekuwekelea mkono ako sawa? Ama ni huku ameenda akapewa sabuni ya black na anakuja? Mungu awabariki na awatendee mema.
Wewe uwe. Yaani ni jambo la kushangaza. Atuombe. Baba, katika jina takatifu la mwana wako Yesu Kristo, sisi ni watu dhaifu mno, hatustahili kabisa hata kuokota makombo chini ya meza yako, lakini wewe ndiwe Bwana usiyegeuka. Sifa zako ni kuwa na rehema daima. Tunapenda kukushukuru kwa kutukaribisha mezani pako, kula na kunywa kutokana kwako Bwana. Zawadi na sadaka hii ya sakramenti hii takatifu, vipawa hivi vya uumbaji wako, mkate na divai, tulivyopokea kwa sifa na shukrani, isiwe tu ni kumbukumbu, lakini iwe ni sadaka kwetu. Na vile tulivyo Bwana, tulivyoingia leo, kila mzigo tukapate kutua msalabani pako. Kila mmoja atoke hapa akishuhudia uponyaji wako na urejesho wa kile ambacho mwovu alikuwa amenyakua kutokana kwetu. Sasa kwa mamlaka yako Bwana Yesu, tunatangaza ukombozi, tunatangaza uponyaji kwa kila nafsi. Tangaza urejesho wako e Bwana juu ya nafsi hizi ziko mahali hapa. Natangaza kama hawa si watumwa tena, tunawanena kuwa huru, tunawanena kwamba wameachiliwa, tunanena kila mzigo kwamba umetuliwa mbele zako, tunanena kila mahangaiko kwamba Bwana hayatakuwa sehemu ya maisha yao tena, katika jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa yakayeyuke, kila magonjwa yakasujudu, kila kifungo kiachilie katika jina la Yesu Kristo. Bwana utukuzwe na ukapewe sifa.
Asante kwa sababu ya watu wako hawa, wabariki kutoka mbinguni, wape neema ya kujua na kukupenda wewe, wa kuabudu katika roho na kweli, wawe katika kicho chako daima, wa kutukuza jina lako. Naomba neema yako iwashikilie unapowazuru watakatifu wako, usiwapite, wakumbuke kila wakati wanapokuita waitike, kwa wajalie uhitaji wa mioyo yao, ili wakadumu kutangaza sifa zako. Tunawabariki kwa mikono na Masia, waendelee kuwa pamoja nao siku zote, kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba na kuamini. Basi sasa Kristo aliye jua la haki, naomba awaangazie nuru yake na kutawanya giza mbele ya mapito yenu, na baraka Mungu mwenye enzi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu kainani daima.
Wako. We thank you, Jesus.
Amen.
We thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Yeah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Bwana. Asante Bwana.